Alamin. Na katika jambo jingine la kuzingatia ni kwamba inapoingia kumi la kwanza la mwezi huu wa mfungo tatu wa Dhulhijja, ikiwa wewe una nia ya kuchinja, sikiliza maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu al-Adahi katika sahihi yake kutoka kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudahi fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, litakapoingia kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu na ikawa mmoja wenu anataka kuchinja, ana nia kwamba atachinja, si lazima mnyama awepo, nia yake ni kwamba mimi safari hii nitachinja. Likaingia lile kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu, basi asiguse chochote katika nywele zake na ngozi yake. Yani huruhusiwi wewe kukata kucha, huruhusiwi wewe kunyoa nywele ukaenda katika siku hizo, lakini kabla itaruhusiwa, lakini katika siku hizo haitaruhusiwa kukata kucha zake. Na hizi ni katika sunanul mahjura, ni katika sunna zilizohamwa na kupuuzwa, bali baadhi ya wanawachuoni wamefikia kueleza kwamba ni haramu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hilo limeelezwa na baadhi ashabu Shafi'i wamelieleza, baadhi ya wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi'i wanalieleza kwamba nahi hapa ni ya tahrim, na wengineo katika wanawachuoni. Lakini Shafi'i yeye mwenyewe na baadhi ya wanafunzi wengine wanasema kwamba an-nahyu hapa ni ya karaha, na karaha yenyewe ni tanzihi, yani haijafikia uharamu, lakini sio jambo zuri, bali ni kinyume na sunna, umekhalifu, kwa sababu wewe watakiwa ujifananishe na wale waliokuwa katika haji, maadamu una nia na dhamira thabiti kabisa ya kuchinja katika siku ya Eidul Adha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu kabla tujaingia katika siku hizi. Kwa hiyo Muislamu atakiwa ajiandae kinafsi na kimaana, ajiandae kwa hali na mali kwa kutaka kukabili siku hizi, ajue kwamba kuna ibadat na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama Allah anavyotuelekeza, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir